Mtoto wa kiume eh? Unakubali kirahisi rahisi.
Wazazi wako walikupeleka ukalelewa na bibi yako.
Sasa umesikia mwanangu?
Yule kama
Najua hiyo tutabanana hapa hapa.
Na ndiyo hasa la muhimu lilotuleta hapa. Tunahitaji kupata mtoto wakuu. Wakuu, tumekuja tena wakuu. Ombi letu likiwa bado ni lile lile. Tunahitaji utajiri zaidi ya pale. Ni kweli tunaishi maisha mazuri, lakini bado hatujalizika. Lakini pia tuna ombi kubwa zaidi ya lile, na ndiyo hasa la muhimu lilotuleta hapa. Tunahitaji kupata mtoto wakuu.
Kuna sharti moja. Wewe mama.
Ndiyo, ndiyo wakuu, ndiyo, tutaweza, tutaweza.
Ndiyo, tutaweza.
Nakujua ni mwanamke, nakujua ni mwanamke, ili uitwe mwanamke, lazima uwe unaweza kama mwanamke. Baba nakuuliza swali. Nahitaji wewe,
Nitalifanyia kazi wakuu.
sio kulifanyia kazi. Hapa kinachotakiwa hapa ni hamu moja. Kama mnaniweza, lakini katika hatakiwi kuwa na mtoto asiwe amezaa. Najua nyinyi binadamu mwezi mpaka mstiriwe. Sasa basi,
Sawa wakuu, sawa sawa sawa.
Sawa, sawa.
fanyeni kile nilichoagiza.
Sawa.
Sawa wakuu.
Angel, mke wangu, yaani umesikia masharti kutoka kwa wakuu,
Ndiyo,
inabidi wafanyie kazi masharti ili mradi tubadilishe maisha yetu na kuwa bora zaidi.
usijali. Mimi pia masharti nimeyasikia na nikuahidi tu niko pamoja na wewe. Kila kitu kitaenda sawa, hakuna kitakachoharibika, kwa sababu najua kila kitakachofanyika ni kwa faida yangu mimi na wewe. Kwa usijali, tuko pamoja.
Mimi nasema tu wanawake nawajua vizuri. Sio tukapanga vitu hapa vizuri mke wangu, kesho unaanza kubadilika.
Sasa nitabadilika kwa sababu gani? Kwa nini nibadilike? We mlete tu huyo mwenzangu, mimi nitajitahidi kwenda naye sawa, kwa sababu najua yote yanayofanyika hapa faida ni ya kwetu sisi.
Ah, sawa.
Adija, nimekutafuta kila sehemu, imekuwa ngumu kukupata. Simu yako haipatikani, sijui ni kwa nini. Alafu nimeenda pale ulipokuwa unaishi, umehama. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Uona niulize hivyo kama nani? Babangu mzazi au mamangu? Mpaka uniulize kama hivyo.
Adija, ina maana huelewi mimi ni nani kwako? Ina maana hutambui kabisa, ni mpaka unaniuliza hivyo, hujui mimi ni nani kwako? Mimi si ni mpenzi wako?
Tena ishia hapo hapo. Hapo ndo nilipokuwa napataka. Kuhama pale na kuvunja line sikufanya bahati mbaya, ila nilifanya makusudi. Kiufupi, mimi na wewe mahusiano basi. Utakaponiona nione kama kituo cha polisi, na ikishindikana nione kama kinyesi, na ikiwezekana nione kama
Adija, ina maana hayo unaosema uko serious eh? Ina maana ule upendo wote niliokuwa nakuonesha leo hii unaniambia hivi? Nimefanya nini mimi? Nimekukosea nini? Ina maana uko lazi kuniona nateseka kwa ajili yako? Niambie basi, labda nifanye nini labda, au ni kitu gani labda kinachokufanya mpaka leo hii mimi unaniambia hivi?
Hivi unajua wewe sio hadhi yangu kabisa. Mwanamume mwenyewe kwanza huna hela. Hali yako ya chini. Hebu basi tafuta maskini mwenzio, lakini sio mimi. Hivi ukiniangalia mimi naye tunaendana? Unatakiwa utafute mwenye hali ya chini kama wewe, sio mimi. Kwanza hata kama yaani hapa tulivyokaa kwanza mimi na yeye hatujaendana. Hata mtu akija akiniambia tu mtu na mpenzi wake, never. Si unanielewa? Kwa hiyo siwezi kutembea na mtu kama wewe masikini. Kwa hiyo tafuta hadhi yako. Si unanielewa? Alafu unaona unaimba sana taarabu. Naona hata hela bia wewe una. Malizia basi.
Kama niteleza ni bora ngeniambia kuliko haya machungu. Navyojua kazi sio kupenda, kupata ni kupenda, hapo sawa. Tena mwambie mapenzi yanauma, tena asikie haya na dawa, si sawa. We sawa.
Baba, vipi baba?
Ah, safi ndugu yangu.
Mbona na watoto, mabegi, sikuelewi.
We acha tu. Nadhani nishai kukwambia kuwa nina mtoto. Basi mtoto mwenyewe ndio huyo hapa. Kausari mwanangu.
Nakiona.
Sasa bwana, hapo unavyoniona nimevurugwa kweli kweli yani. Yaani huko nilikotoka nimetoka matimbwili timbwili hatari hivi, mama yake kashanisusia mtoto.
Sawa sawa. Kausari, mambo? Ujambo?
Ndio.
Haya, karibu.
Asante.
Sasa chumba kimoja, wewe mwenyewe ukiangalia wakati zako za kuingia na kutoka, utaweza kweli kumlea?
Yaani mwenyewe naumiza kichwa. Yaani hapa nataka niongee na bi mkubwa kijijini. Ikiwezekana nimpeleke aende akakae na bibi yake.
Baba.
Naam.
Nikuulize kitu.
Niulize.
Wazazi yako walikupeleka ukalelewa na bibi yako?
Sasa umesikia mwanangu? Mimi nakupeleka kijijini kwa bibi yako, sawa? Sio kwamba unaenda kukaa moja kwa moja. Mimi nataka niweke mambo sawa, halafu nitakuja kukuchukua mwanangu, tutaishi pamoja, sawa?
We, najua hiyo tutabanana hapa hapa.
Babu, umekiona chuma iko? Yaani mle mle. Like father like son. Ah! Kopo light kabisa.
Kopo? Umepigaje hapo? Kopo light au sio? Kopo light.
Ah, wewe kidogo tu sio sana.
Hiyo nimeipenda hiyo. Kopo light.
Dangu bana, nimekuja na shida. Pale mtaani kwangu pale ninapokaa nadaiwa kodi. Umeona? Na mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea wameshanifungia chumba changu. Umeona? Wamenifungia chumba changu. Wananiambia kwanza nilipe kodi ambayo ninaodaiwa ili niweze kupata vitu vyangu, na hawanihitaji tena, wanahitaji nitoke pale.
Hebu kwanza tuanzie hapo hapo. Mtoto wa kiume unakubali kirahisi rahisi unafungiwa chumba. Ulishindwa kukaza? Hivi uliposikia wanaume wameumbwa mateso kuhangaika, ulikuwa unajua wanamaanisha nini? Mwanaume unatakiwa kupambana, kaza, tafuta kwa jasho, chumia juani, baadaye uje kulia kivulini. Alafu unakubali kirahisi rahisi tu, yani mpaka unafungiwa chumba chako kweli?
Ni kweli dada yangu, lakini mtaani sasa hivi kumekuwa changamoto. Umeona? Kazi hamna. Ndio kama hivyo, si wengine hatujaajiriwa, kazi mtaani hamna, kazi zinakuwa ngumu. Umeona? Kwa hiyo tunakuta hali kama hii inatokea, ndio kama hivyo inatukuta. Sio kwamba mimi napenda nikose hela. Na sio kwamba mimi napenda nije kwamba nakwambia dadangu hivi na hivi, ni kwamba tu mtaani huko pamekuwa pagumu sasa hivi dadangu. Sio kwamba mimi napenda. Umeona? Ndio hivyo tu dadangu, imenikuta hivyo. Nilikuwa naomba msaada kama naweza ukanisaidia hata kidogo, ili nami nikajua najitetea vipi kwenye hili. Kama hivyo unavyosema, kwa jasho, kitu kilicho cha halali ndio nikipate. Siwezi kutumia njia ambayo sio ya halali. Umeona dadangu?
Sasa hiyo pesa wanaokudai ni kama kiasi gani?
Kikweli dadangu, pale mimi nadaiwa hela nyingi. Nadaiwa hela nyingi pale, nadaiwa kama miezi 4 nyuma iliyopita. Umeona? Ambapo tukipiga hesabu kwa hela ambayo inahitajika pale inahitajika kama 200,000 hivi na 10,000.
Sawa, hiyo pesa sio ndogo na wala sio kubwa. Ninachokitaka mimi, hebu jitafute, kaza kidogo, pambana. Kiasi utakachokuwa umepata basi utaniambia, afu mimi nitajazia palipobaki. Unaonaje mdogo wangu?
Basi sasa dada, sikiliza. Umeona? Mimi nilikuwa naomba basi kama kuna uwezekano niishi hapa hata kwa muda kidogo, kipindi natafuta hii hela ya kuweza kulipa pale niweze kupata vitu vyangu na hela ya kuweza kuhama. Nilikuwa naomba nipate nafasi hapa niishi hata siku mbili tatu.
Oh. Sasa hapo itabidi niongee na shemeji yako kwanza, kwa sababu kile chumba cha wageni sasa hivi kuna mgeni anaishi pale ndani. Sawa? Shemeji yako kaoa mke mwingine, kwa hiyo yeye ndo anakaa kwenye kile chumba cha wageni. Kwa hapa mdogo wangu sasa hivi una dada zako hawa wawili.
Unasema shemeji kaoa mke wa pili?
Ndio.
Na anaishi naye hapa hapa? Dadangu na moyo.
Hebu kwanza twende taratibu. Hizo sio shida zako, ni shida zangu mimi. Hebu fuata kwanza kilichokuleta, au mambo mengine niachie mwenyewe.
Sawa.
Okay, kama nilivyokuambia, nitaongea na shemeji yako. Kama atakuwa amenielewa, utachagua kiti kimoja hapo, utakuwa unafanya kama ndio kitanda chako. Ila chonde chonde, sio kwa sababu ndo umeruhusiwa tena hapa ndo ujiachie.